God. Nawasalimia wote katika jina la Yesu mahali popote ulipo. This is Apostle Paul Mwebia of Covenant Ministries International here in Ongata Rongai. By the grace of God, I pastor two churches. Moja, one is in the town called Gataka and another branch in Kiserian. So you are most welcome to hear the word of God, the one that is going to touch your life, to transform you, to elevate you to the higher level. And God is going to communicate with you. So just open your heart wherever you are. And I believe even after this, I'm going to pray for the sick people. God is going to heal you. He is going to touch you. God is going to encourage you, even through His word. And your life will never be remain the same again in Jesus' mighty name. Hii neno nitahubiri, I'm bringing you part one of this message. By the grace of God, next week I'll bring to you the second, that is part two. And I believe God is going to bless you in Jesus' mighty name. I'll be talking about reasons why God allows challenges in a believer. Reasons why God allows challenges in a believer. Kwa Kiswahili tunazungumzia reasons ama mambo ambaye inafanya Mungu anakubali ama analeta challenges katika maisha ya Mkristo. Na unfortunately, katika generation ambayo tunaishi, we don't believe in challenges, especially ile message ambayo tumekuwa tukihubiriwa, tumekuwa tukipromisiwa mambo makubwa sana, magari, mashamba, baraka, vitu mingi sana ambayo tunakuwa promised. Ndio unakuta siku hizi mtu akipatwa na challenges, because you don't know the word of God, unakuta ya kwamba some of the people wana backslide, some of the people wanaachana na kanisa, some of the people unakuta hata wanaacha families. Wewe mlikuwa mmeoana, but because of the challenges zinapoingia katika family, unakuta kama ni mama anaondoka, kama ni mzee anaondoka, kama ni company, nasikia mtu ameacha job because of the challenges. Maana tumefundishwa challenges is not a part of life. But I want to open you your eyes, and I believe God is going to open your eyes through His word. And I believe hata kama ulikuwa umefinyiliwa, ulikuwa chini, ulikuwa umegandamizwa, you are almost to give up, ulikuwa uinue mikono, uache vitu fulani, uache hiyo familia, uache hiyo ministry, uache hiyo business. Kuna watu ulikuwa uinue mikono uachane na kitu ambacho unataka kufanya. Lakini nataka nikwambie, after this message, I believe Mungu atakuinua tena. God is going to lift up your faith and you are going to rise up with a strength, and God is going to change your life in Jesus' mighty name. Now, number one, what is a challenge? Let me say this, it is an error to think, it is an error to think that because you are a believer, because you are a Christian, because you are a born again person, that you will not face challenges in your life. That is an error. That is wrong. Because even Lazarus, friend of Jesus, fell sick and he died. So it is an error kufikiria ya kwamba ile maisha ya Ukristo ni maisha ambayo ina challenges. Watu ambao unakuta, unajua ukiangalia mambo ya challenges maybe in dictionary, utakuta the way one of the reasons we go through challenges is like a competition. Wale ambao wanashindana, by the end of the day wanataka kujua who is superior than the other. Kwa hivyo hata kama ni watu wanapigana vita, the reason of that fight, wanataka waone by the end of the day nani atatoka akiwa superior, mtu ambaye anashinda. Ndio unakuta hata katika in the field of the wild animals, unakuta ya kwamba wanapiganianga territory. Kama ni simba, unakuta wanapigana territory, elephant wanapigana. So ile fight wanapigana, by the end of the day ina decide nani ambaye atachukua territory kubwa kuliko ingine. So without the challenges, let me tell you, people of God, tutaishi mahali ambapo ni chini. We will live a life without promotion. We will live a life of defeat. We will live a life without progress.
But when challenges come on our ways, it helps us to go to the higher level in our lives. Kwa hivyo ili biashara yako iende to the next level, that your family to go to the next level, that your ministry to go to the next level, you must go through challenges and you overcome that challenges. And by the end of the day, because you have overcome that challenges, you become more powerful na hakuna pepo itaiangusha maisha yako. Katika jina la Yesu Kristo, may you receive the power to conquer every giant that you are facing today, every trials that you are facing today, every problem that you are facing today, in Jesus' mighty name. Kwa hivyo tunakuta there is this man of God ambaye anaitwa Lazarus. Lazarus, let us move the book of John, in the book of John chapter 11. John chapter 11 and the line number 1. The Bible says, "Now a certain man was sick, named Lazarus of Bethany, the town of Mary and the sister and her sister Martha. It was that who anointed the Lord with the ointment and wiped his feet with her hair, whose brother Lazarus was sick. Therefore his sister sent unto him, saying, 'Lord, behold, whom you love is sick.'" Line number 4 is very powerful. When Jesus heard that, he said, "The sickness is not unto death, but for the glory of God, that the Son of God might be glorified thereby. Now Jesus loved Martha and her sister and Lazarus, who when he heard therefore that he was sick, he abode 2 days till the same place where he was." The relationship of Lazarus and Jesus, it was not just a shallow friendship. The Bible says Yesu angeenda na akae kwa kina Mariamu. Hapo ndio alikuwa anakula, hapo ndio alikuwa anashughulikiwa mahitaji yake. The Bible says he was very close friend to this family. And the Bible says wakati ambapo Lazarus aligonjeka, watu wakaenda mbio, maana Yesu alikuwa katika tauni nyingine, ilikuwa very near. Akaenda hapo na maandiko yanasema watu wakakimbia mbio, wakamwambia, "Jesus, you are very great friend is sick. Na kama utakuja haraka, this person ama this your friend will die." Lakini maandiko yanasemaje? Wakati Yesu alisikia kwamba ni friend yake, according to the people, vile alikuwa anatarajia ni ya kwamba because Yesu ako na friendship with akina Lazarus, atakuja haraka. Yesu hatakaakaa, atakuja na ataponya this man. But the Bible say wakati Yesu aliposikia ya kwamba Lazarus ni mgonjwa na ni friend yake, yeye ni friend wa Mariam, Martha and Lazarus. Maandiko inasema kuliko Yesu akuje, alikaa another 3 days na akasema ya kwamba akasema magonjwa ya Lazaro sio magonjwa ya kawaida, ni magonjwa ambaye italetea Mungu utukufu. Kwa hivyo hata kama akikufa, there will be a good news about the death of Lazarus katikati ya maisha yake. Nimekuja kuambia mtu wa Mungu, unaweza kuwa unapitia hali ambayo inaonekana kama inatangaza mauti katika maisha yako. Familia yako inaweza kuwa inadeclare mauti, your ministry inaweza kuwa ni kama inakaa ni kama inaenda kukufa, but I'm here to tell you, don't give up in Jesus' mighty name. Whatever that you are passing through, it's not going to kill you. Yesu anasema ya kwamba kifo ya Lazaro italetea Mungu utukufu. Kuna hali tunapitia katika maisha yetu, katika familia, katika huduma, katika makampani, katika mabiashara, katika relationships ambazo sio hali za kawaida. Whatever you are going through right now, by the end of the day itakuletea utukufu, itafanya Mungu aweze kutukuzwa even through your problems in Jesus' mighty name. Another thing, Paul, a great apostle, faced challenges. That is the Paul, the great apostle, faced challenges. Tunajua Paulo ameandika vitabu mingi sana, hata kuliko akina Peter, hata kuliko akina John, hata kuliko akina, ameandika vitabu mingi sana kuliko akina James. Lakini tunakuta this great man of God ambaye maandiko yanasema one day Mungu alimpandisha to the heavens, akampeleka the heavens, akampeleka mbingu ya tatu.
Maandiko yanatuonyesha vile ambavyo alipitia challenges katikati ya maisha yake. For God to prove you, for God to know who you are, for God to know what, for God to understand why are you following him. Sometimes you will push you to go through challenges. Na kama utavumilia that challenges, I'm here to tell you, child of God, vile ambavyo uliingia katika hizo challenges, sivyo ambavyo utatoka. When you are coming out from that challenges, you will come out a glorious person, a person with a destiny. You will come out from that challenges with a favor. Utatoka hapo ukiwa katika utukufu mwingine katika maisha yako. In the mighty name of Jesus Christ. Nataka tuangalie kitabu ya 2 Corinthians. Repasayana. Bwana, tunakushukuru kwa sababu ya challenges. Hata vile unakuta taifa letu tunapitia a lot of challenges right now. I'm here to tell you, sio ya kawaida. Hii inaenda kupeleka our country to the next level. Inaenda kuinua our economy. Inaenda kuinua our businesses katika jina la. Kwa hivyo we thank God for every challenges that we are passing katikati ya maisha yetu. In the book of 2 Corinthians chapter 11 line number 24. 2 Corinthians chapter 11 and the line number 24. The Bible says, "Of the Jews 5 times I received a 40 stripes, less one. 3 times I was beaten with rods. Once I was stoned. 3 times I suffered shipwreck, a night and a day. I have been in the deep, in the journey often in perils of water, in the perils of robbers." In the this man of God anasema ya kwamba mara kama 40 alipigwa viboko, alipigwa viboko 40 minus 1. This is the man of God called Paul. Alipandikwa viboko katika maisha yake. Na Mungu alikuwa ananiambia kwamba there are times huwa tunachapwa viboko. Unakuta ya kwamba wale maadui wanakuinukia, ni kama Mungu amekuachilia. Maandiko yanasema alipigwa stripes, akatandikwa na viboko, na hiyo haikutosha. Maandiko yanasema wakaanza kumpiga na roza, zile fimbo wakaanza kumpiga nazo. Kwa hivyo unakuta ya kwamba wakati ambapo inaonekana unapitia challenges, hivi wakati wanakurusha mawe, unatupiwa maneno kwa sababu una mtoto, unatupiwa maneno kwa sababu wewe ni mgonjwa, unatupiwa maneno kwa sababu nyumba imefungwa, unatupiwa maneno kwa sababu unafilisika, unatupiwa maneno. Yaani unakuta hapo ukitoka kwa barabara watu wanaongea your story vile Mungu amekuachilia. Ndio maana ifika wakati David akasema, "Where is my God?" Wanauliza, "Where is my God?" Mungu wangu ako wapi? Paulo alitandikwa, alipitia viboko, but by the end of the day tunakuta vile ambavyo Mungu aliinua maisha yake. I'm here to tell you, kuna watu wanapigwa viboko ya maisha, viboko na umasikini, unapitia vitu ambavyo sio vya kawaida katika maisha yako. I'm here to tell you, kama utavumilia kutoka katika hiyo challenge, utatoka ukiwa na utukufu mwingine katikati ya maisha yako. May God give you the grace. Now, by the reason of being a believer, you bound to face challenges. By the reason of being a believer, or that is, by the reason of being a believer, you are bound to face more challenges. Hii ni kusema, kwa hiyo jina unaitwa a believer. Kuokoka si kukimbia challenges. Kuokoka sio mambo yetu tunasema ni tambarare. By that name unaitwa believer. Mungu amekuokoa kwa sababu ili uweze kupitia challenges katikati ya maisha yako. And I'm here to tell you, hata kama mambo haiendi vizuri katika maisha yako, there is a way out. That is a way of life. Actually, challenges is a way of life. You cannot be successful person kama utapitia challenges katikati ya maisha yako. Nataka ujue kile unapitia, kuna watu walipitia na kuna watu wanaendelea kupitia na kuna watu wameshinda, wanapitia more painful whatever process in their lives, but by the grace of God wali overcome that challenges. Kwa hivyo sio wewe peke yako, si wewe peke yako familia inaisha, si wewe peke yako una mtoto, si wewe peke yako huduma inaisha, si Wewe peke yako uko na kansa, si wewe peke yako unapitia poverty katika maisha yako. Yani every painful process that you are passing by, kuna watu walipitia na Mungu akawapea nguvu and the grace even to overcome the challenges in their lives. Wewe nataka nikuambie ni kawaida kupitia challenges, lakini baada ya kupitia, nataka nikuambie mtu wa Mungu, utatoka hapo katika utukufu mwingine katikati ya maisha yako. Ndio tunakuta hata Yesu Kristo before apewe jina ambalo liko juu ya majina yote, alipitia challenges, akatolewa mate na watu, akabebeshwa msalaba, akaitwa majina. The Bible says akazaliwa kama mtoto mdogo katika the manger, akazaliwa, akapitia process zote ambazo zilikuwa very painful. But the Bible says baada ya kuovercome, he was given a name that is above every name, that through the name of Jesus every knee will bow that is in heaven and on the earth, and every tongue will confess that Jesus is the Lord. Kwa hivyo through Jesus kushinda kifo, akashinda mauti, akafufuka, akapitia micherendi ambaye alipitia, watu wakamchanja, akapelekwa kotini na akaovercome all those challenges. Mwisho, the end of it, he was promoted even to the next level. Whatever that you are passing through, na umeokoka, hautaki kumkana Yesu, I'm here to tell you, your promotion is coming, your victory is coming. Yes, people will join you to celebrate the doings of God. People will join you, even your enemies, the people that hate you, the people that disappoint, watakujoin to celebrate what the Lord has done in your life, in the mighty name of Jesus Christ. And I'm here to tell you this afternoon, whatever you are passing through, ndio Yesu akaambia, akasema kwa kina Lazaro, watu walipoenda kumuita wakiambia your friend is dead, Yesu akasema hii kifo ama hii magonjwa sio magonjwa ya kawaida, inaenda kuletea Mungu utukufu. I'm here to tell you, hiyo relationship inakaa ni kama inavunjika, hiyo familia, hiyo magonjwa imekupeleka hospitali, whatever you are passing through, even in your ministry, it is not a ordinary thing. By the end of it, there is Mungu anaenda kuleta utukufu katika maisha yako. In the mighty name of Jesus, may God give you the grace to overcome every challenges in your life. Hiyo pepo utaishinda, hiyo crisis utaishinda, hiyo magonjwa utaishinda, hiyo laana utaishinda, hiyo madhabahu utaiangusha. Pepo yote inakuandama ili kufanya kuwa a useless person in your life. I'm here to tell you, if you are going to Messiah, kama utaenda kuvumilia, kama utaenda kuwa patient, by the end of the day you are going to overcome that challenge in your life, in the mighty name of Jesus. Satan does not, it is good to know this, Satan does not attack his own. The reason why we are going through challenges, it is because we are in an opposition. Christianity with the devil, ama katika ulimwengu wa mapepo, vile tumeokoka ni vile unaangalia unakuta in a certain, in every country kuna chama ambacho kinachukua serikali na kuna chama kingine unakuta kwamba kiko upande wa opposition. Ndio unakuta the minute you born again, uliingia katika shetani anaanza anapigana na wewe ili akurudisha mahali ambapo Mungu alitoa maisha yako. Ndivyo unakuta the children of Israel, Mungu aliwatoa katika nchi ya Misri. It was a great journey. Na maandiko yanatuambia kwamba wakati waliendelea na Mungu, Mungu akasema hatawapitishia shortcut that he may know what is in their hearts. Akasema atawapitishia kwa safari ambayo ilikuwa ni mrefu. Na wakati ambapo walipitia challenges, walipotoka katika nchi ya Misri, they were more than 3 million. Lakini wale walifika kwa in the promised land, they were just two people, Joshua and Caleb. It is my prayer and declare to you, my brother, my sister, utafika Canaan. Canaan ya baraka, utafika Canaan ya success katika jina la Yesu. Utafika mahali ambapo hakuna mtu wenu amewahi kufika. You are going to overcome no matter the fire unapitia in your life, no matter the kind of fire that you are passing through in your ministry.
In your family, in your business, I prophesy you are going to receive a total victory. You are going to come out. You are going to win. Receive the victory in the mighty name of Jesus Christ. The Bible says, in all these things, we are more than conquerors. So the devil is not sleeping because of you. Shetani halali kwa sababu ya true believer. Halali kwa sababu ya true man of God. Halali kwa sababu the people who love God. The minute you declare umeokoka, ndio vita vilianza. Na shetani hatawahi piga watu wake. Ndio maana it is very dangerous to compare yourself with unborn again people. Ni hatari kubwa ujilinganishe na watu ambao hawajaokoka. Ati maana unajua siku zetu salvation to ama whatever what we call success, to ama to what we call holiness or salvation, it is success. Mtu akitembea na V8 na hajaokoka, unaanza kusema wokovu wangu, hata Yesu anikumbuki. Yaani tunacompare salvation with the things of this world. Kuna watu wamefanikiwa na hiyo vitu wamepata, it is not for the right way. Lakini I want to tell you, never compare yourself with successful people. You are peculiar. You are special. Maandiko yanasema kile ambacho tunapitia, anasema rejoice when you are passing the various trials in your life. Yeah, rejoice kwa sababu the trials that you are passing through, it is going to bring a glory to your life in the mighty name of Jesus Christ. Kwa hivyo shetani halali, lakini nataka niwaambie, we are going to overcome him. The Bible says they overcame him by the word of their testimony and by the blood of Jesus Christ. Ndio unakuta hata sasa wale watu wanalia ni makanisa. Makanisa ni sisi tunalia. Watu ambao hawajaokoka wanasherekea, watu ambao wanamtukana Mungu wanasherekea, watu ambao wanaacha na kanisa wanasherekea. Yaani kanisa tumeonekana ni kama sisi tumeachiliwa, but I want to encourage you, the body of Christ. Yesu anatuachilia. Jesus is on the throne. Kuna vitu ambavyo anaandaa. We are in the right path, we are in the right possession. Very soon there is a revival ambayo inaenda kuachiliwa in our counties, in our country, in our churches, and we are going to win in the mighty name of Jesus Christ, even the Son of the living God. Now, I want to give you just 2 points before we wind up. Why God allows challenges. Number one, to give a believer testimony, a testimony. Unakumbuka before Daudi auwe Goliath, alikuwa mtu wa kichaka. Hakuna mtu anatambulikana. In the book of Psalms, David says, I was like a stranger in my brother's house. Even his brothers could not recognize him. Even his father could not recognize him. Even his mother, the family members, hakuna mtu alirecognize David. Anasema, I was like a stranger in my family house. Nataka nikuambie mtu wa Mungu, kuna watu hata wewe kukutambua in your family, in your country, in your county, wherever you are, mpaka upitie challenges na uovercome hiyo challenge katika maisha yako. And I'm here to tell you, child of God, begin to rejoice for what you are passing through. Hata kama inaonekana ni kama ulimwengu umekuacha, the close friends wameachilia maisha yako, hakuna mtu ako na haja na wewe. I'm here to tell you, child of God, there is good thing that is coming on you. Whatever you are passing through, kuna kitu kizuri kitazaliwa kupitia chochote unapitia katika maisha yako. The Bible says Mungu aliinua Daudi aje, alitafuta hii mtu naipenda. Yes, is a man after my own heart, lakini nitampenda aje? Akamwambia, you must go through challenges. Na hiyo challenge ni kukutana Goliath ambaye alikuwa challenger kwa wana wa Israeli. Na mtu anaitwa Goliath alikuwa akisimama, wana wa Israeli wanaingia kwa mapango, wanaingia kwa caves, wanajificha huko. The Bible says alitukana the children of God Rimazayana for 40 days, akiongea, akiguruma, wanasema champion imeguruma. Lakini Mungu akaambia Daudi, for you uweze kuinuliwa, you must kill that champion.
The champion of your family ambayo imekuwa ikishika the breakthrough of the family, the success of the family, the education of the family, the marriages of the family. That strong man, that strong demon is going to be brought down in the mighty name of Jesus. And I'm here to prophesy whatever unatuangalia katika jina la Yesu, katika hiyo familia Mungu atainua hata kama ni mtu mmoja ambaye atatetea wengine. Anaenda kuinua kijana, atatetea brothers, atatetea sisters, atatetea kina uncles katika jina la Yesu. Na Mungu anaenda kuinua champion. Yes, in that ministry he is raising a champion in our country. Hatutakufa zote, hatutachekelewa zote, hatutaibika zote. God is anointing Rimasaya, anapaka mafuta akina Daudi ambao wataangusha every champion, every giant in their lives in the mighty name of Jesus Christ. Listen to this. Wakati ambapo mtu anaitwa Goliath aliangushwa, maandiko inatuambia news ilienda kwa mfalme, ikatangazwa na maredio, ikatangazwa na television. Mfalme akauliza, "Whose son is this?" Huyu ni ule kijana amekaa kwa kichaka for many years. Mtu ameua simba, hakuna mtu anamrecognize. Mtu ameua mbia, hakuna mtu amefanya great things, lakini hakuna mtu amerecognize yeye. But after brought that champion down, the Bible says, president anauliza, huyu kijana ameishi wapi? Huyu kijana ni wapi? Je, ni kijana wa Israeli ama ametoka to another country? Hivyo ndivyo watu wanaenda kuulizana wakati ambapo unaenda kuangusha hiyo giant ya poverty in your village, wakati unaenda kuangusha hiyo giant ya utasa, wakati unaenda kuangusha hiyo giant ya stagnation, wakati unaenda kuangusha hiyo giant ambayo imekalia repasoria your ministry, your life, watu wataulizana, huyu mtu ameishi wapi? Huyu mtu alisomea wapi? Kumbe tulikuwa na great person in our lineage, but hatukuelewa. Kwa sababu gani? Kuna challenges umeovercome katika maisha yako. Receive the grace. I declare this afternoon, every champion imekuwa ikifuata maisha yako inaangushwa by fire, inaangushwa by fire. That giant of cancer, that giant of corona, that giant of diabetes, by the grace of God we brought it down by the fire of the Holy Ghost. Receive the victory wherever you are. Listen to this. Nimesema why God allows challenges to give a believer testimony. In every successful people, utakuwa nakwambia kuna vitu mbili watu wanapeananga. Number one, it is their background. Anakuambia vile nilianzia. Yaani usikiza waimbaji wakubwa, wale watu tunasherehekea saa hii, wale watu tunapenda kusikiza nyimbo zao, akikwambia background yake hautaipenda. Ni background mbaya kabisa. Alipitia painful process, watu walimwachilia, lakini Yesu mwimbaji akarimosaya akapitia challenges na akaishinda. Ukienda kwa ubiri, the great men of God, the great women of God, enda wakuambia kila wamepitia before Mungu awafikishe mahali wamefika siku ya leo. It was a painful process, lakini baada ya kushinda we are celebrating them. Kwa biashara the same, wale wanakimbia the same. Ukiona wale wanaitwa akina Kipchoge, wale watu wanakimbia marathon, enda ufuatilie their story, utasikia walali, they don't sleep, wanazunguka hata kama mtu, kwa sababu kuna kitu ambacho anatarget katika maisha yake. They don't sleep. By the end of the day they become the victorious. Wanapokea kile ambacho wanahitaji katika maisha yao. No testimony without a test. No testimony without a test. Hakuna ushuhuda ambao una test, ambao una majaribu. Vile unakuta wakati tulikuwa shule, wakati tulikuwa tunajua ili uweze kuenda class 2 au ungeenda class 2 by mwalimu akuja aseme kwamba sasa wewe na wewe na wewe endeni class 2 ama enda form 1. Ulikuwa unaenda the next class kwa sababu ya kupitia test. Na watu ambao walianguka test walikuwa wanaitwa repeaters.
Walirudia hiyo class, kama ni class 1 unarudia. Nimekataa kurudia katika jina la Yesu. Inua mikono mahali popote uliposema sitarudia, nitapasa every test katika maisha yangu. Kwa hivyo ni mtu aende to the next class, to the next level, to that promotion, you must go through tests in your life. Mshukuru Bwana kwa kile ambacho unapitia, those tests in your life, kwa sababu inakupea promotion in your life, in the mighty name of Jesus Christ. Point ya mwisho, no message without a mess. There's no message without a mess. Kwa hivyo ni kumaanishaje? Watu wapata tunasikia their powerful testimonies, vile Mungu anawatumia, na ambao utasikia message zao, utasikia vile ambavyo they mess up in life, vile ambao walikuwa the irrelevant people in their life, in their community, lakini kwa sababu ya kupitia what they go through in life, we are celebrating them. I declare to you in Jesus' name, you will never die mpaka watu wakucelebrate. Utaandika kitabu watu wasome, utaimba nyimbo watu wasikie, utahubiri message watu wasikie, utafungua biashara, people will hear about you wherever you are. Watu watasikia your testimony. Wewe rebasa, umesoma historia za watu wengine na testimony za watu wengi. Now the time is coming, by the grace of God, people are going to hear about you. Watasikia milima umeangusha, watasikia ile magorofa umejenga, watasikia vile umesaidia watu, watasikia vile Mungu amekutumia kufanya mambo si ya kawaida katikati ya maisha yako. Let us pray in the name of Jesus Christ. Father, in the name of Jesus, we thank you. Thank you for your word. We believe it, O God. Bible says that your word is the yes and amen. We believe in you. Thank you for the challenges that your people are passing through. Kuna watu wanapitia family crisis. Kuna watu wanapitia business crisis. Kuna watu wanapitia ministry crisis. Kuna watu ni wagonjwa, wamekuwa hospitali miaka na miaka. Baba, ninaomba by the coming of this word, heal them in Jesus' mighty name. Touch them wherever you are there. In the name of Jesus. Wewe ambaye ni mgonjwa, pona katika jina la Yesu. Wewe ambaye umefungwa na mapepo, unalala kunyongwa usiku, I declare your deliverance wherever you are in the mighty name of Jesus Christ. Wewe ambao unasikia uta give up, unasikia utaacha wokovu, utaacha ministry, utaacha hiyo familia, I declare the new strength. The Bible says those who wait upon God, God will renew their strength. They will mount up on wings like eagles. Receive the new strength in the mighty name of Jesus. I declare in the name of Jesus, you are not going to give up. You will never give in. You will never give up. In the mighty name of Jesus, receive that strength. Pokea uponyaji. Inuka tena mtu wa Mungu. Wewe ambao huduma yako ilikuwa juu, maisha yako ilikuwa juu, haujui vile uliisha, haujui vile uliangushwa. I declare the new strength. Arise again. Bible says, arise and shine, for your time has come. I declare in the name of Jesus, the time of your season has come, the time of revival. Hata katika taifa letu la Kenya ninatangaza, this is our season, this is our time. In the name of Jesus, even in this pandemic, we are going to see God. We are going to see God. We are going to witness mighty things that God is doing and will do even in our country. In the name of Jesus Christ, pokea muujiza wako, pokea baraka. You are healed, you are restored, you are elevated. Ninakuacha kwa level ingine. May God remember you. May God remember your sacrifices. May God push you to the next level in Jesus' mighty name. I'm Apostle Paul Mwebia na tuko na Covenant Ministries International hapa Rongai, Kajiado. Tuko na I pastor two churches, one in Gataka and another one in Kiserian. So kama uko Gataka tutembelee pande ile, na wala mko Kiserian tutembelee. Na namba yangu ya simu ni 0723 915 393, 0723 915 and 393. Pia unaweza kunipigia na hiyo namba kwa sababu ya support, kwa sababu ya counseling, kwa sababu ya deliverance. Msaada wote unataka tukusaidie naye, especially spiritual, unaweza nitafuta na hizo namba na nitakusaidia katika jina la Yesu Kristo. May God bless you. But tutaleta the part 2 of that message. So kaa ukitegea, it will be very powerful na Mungu atakubariki katika jina la Yesu Kristo. Shalom, shalom, shalom.